Shalom, shalom. Kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9, Biblia inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia roho. Napenda kutumia muda huu kutoa shukrani za dhati kwa usharika wa Kingereka chini ya uongozi wa Mchungaji Cryson Munisi. Walifanyika baraka kwetu sana siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa pili. Ni Jumapili ya kipekee ambayo tumekuwa na mwendelezo wa programu zetu za ununuzi wa vifaa ama vitendea kazi kwa ajili ya kutunza sherehe na matukio mbalimbali ya idara ya kina mama katika ushirika wetu wa Ngare Nairobi. Tunamshukuru Mungu katika harambee ndogo iliyoongozwa na mama mchungaji mstaafu wa ushirika huu, Mchungaji Elifalet Masawe, tuliweza kupata shilingi milioni 6, ambapo tunaamini fedha hiyo itatupeleka kuweza kununua viti. Tuna mahema tayari, sasa tunajua tutapata viti na tutaendeleza harambee hii siku ya tarehe 27. Na tarehe 27 mgeni rasmi atakuwa ni mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni naibu waziri wa afya, Mheshimiwa Godwin Mollel. Tunatazamia kabla ya mwaka huu kuisha tuwe tumekamilisha fedha kwa ajili ya kununua gari Kenta. Tuna imani na tuna hakika kabisa kwamba tutaweza kufanikisha malengo haya. Si jambo la kawaida mchungaji kuweza kusitisha ratiba zake na kuamua kufanya changizo kwa ajili ya mchungaji mwenzake. Mchungaji Cryson Munisi, Mungu akubariki sana, na washarika wote wa Kingereka, Mungu awabariki sana. Hakika tumemwona Mungu siku ya tarehe 23. Na mama mchungaji, Mungu azidi kukubariki wewe na familia yako kwa namna ambavyo mlijitoa kutupeleka sisi ama kutusogeza sisi karibu na fainali ya kutimiza malengo yetu ya idara ya kina mama katika ushirika wa Ngare Nairobi. Mungu awabariki wote, mama mwenyekiti wa idara ya wanawake Ngare Nairobi na washarika wa Ngare Nairobi, Mungu awabariki. Tusichoke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati kama tusipozimia roho. Hakikisha haukati tamaa njiani mpaka umevuna juu ya utumishi wako ambao umekuwa ukimtumikia Mungu siku zote. Ni Mchungaji Tumaini Tarimo, mchungaji kiongozi wa ushirika wa Ngare Nairobi. Karibuni sana na Mungu anawapenda. Amen.
Hope Livingstone.